Akiwa mkoani Arusha katika ziara yake kwenye viwanda kadhaa kikiwemo kile cha Tanalec kinachojihusisha na utengenezaji wa transformer pamoja na A to Z kinachotengeneza nguo na bidhaa za majumbani, Waziri Kairuki amesema hatua hiyo inakusudia serikali kuchakata mapendekezo yatakayotolewa na wadau ili kuondoa kero zilizopo kwa manufaa ya pande zote.
Kwa ambacho nimeweza kuwatia moyo ni kuweza kuona ni kwa namna gani wanazalisha kwa wingi ili tuweze kutosheleza mahitaji ya soko letu la ndani. Watanzania pia tunapenda tuvae vizuri, tuvae vya kwetu vya ndani badala ya kuagiza nguo za nje ambazo zingine unakuta pia ubora wake ni hafifu. Lakini ukiangalia kwa sasa kama serikali, hatua ambazo tumezifanya kwa ajili ya kuvutia wawekezaji wapya kwa takriban nadhani miaka 5 au miaka 10 tangu kiwanda cha nguo kinachoanzishwa, kuna vivutio vya kikodi. Lakini kubwa ambalo tunalipokea pia wale ni wapya. Lakini je, tunafanya nini sasa kwa wale wawekezaji ambao tayari walishawekeza kwa muda mrefu, bado kuna mazingira mengine na vivutio vya kikodi ambavyo wanavihitaji ili waweze kufanya vizuri zaidi, na haswa katika pia malighafi zingine ambazo bado hazizalishwi nchini?
Wengi ambao wako katika nyadhifa mbalimbali katika serikali ni watu ambao wanasikiliza. Wakati tunapeleka malalamishi yetu yanashughulikiwa kikamilifu. Labda changamoto zilizopo ambazo bado zina kidogo ugumu kukabiliana nazo ni labda ile rate ya malipo, vile sisi tungependa kulipwa na vile mteja angetulipa labda bado hazilingani.
Sasa hizi zinafanya bidhaa zetu zinakuwa ghali, hatuwezi compete kwenye market. Sasa tunashukuru kama serikali ingetupunguza hiyo duty, wange waive ili tuweze kucompete.
Eneo jingine ambalo Waziri Kairuki amezuru akiwa mkoani Arusha ni katika kiwanda cha uboreshaji wa magari ya utalii cha Hanspaul ambacho kinatajwa kuwa mbioni kuunda magari ya umeme. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.